Yoyote, lakini upige debe msikiti unahitaji hela kwa ajili ya kukamilisha ujenzi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimesikia faraja sana sehemu kama hii kukaa hapa, mashaallah. Hizi naam, alafu naam, mimi naitwa Shafi Ibn Omar. Mimi naitwa Shafi Omar au maarufu kama JK Comedian. Ni Muislamu mwenzenu, lakini katika majina haya tuliojipa huko, watu wengi sana nilikuwa nikikutana hata na mashekhe wananiuliza, wewe kwenye sherehe hii umekuja, lakini wewe Muislamu? Ndio. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kukutana na Imamu Suleiman.
Suleiman
Na huu msikiti gani
huu, lakini kwa imamu wa Mtambani
huu unaitwaje?
Takwa.
Takwa. Basi nimefurahi sana, na niseme tu ndugu zangu Waislamu, kama Mwenyezi Mungu anavyosema na hadithi mbalimbali zinazungumza, tupo katika mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane, tupendane kama alivyosema katika aya zake, wa'tasimu bihablillahi jami'an, hasa katika masuala ya kidini. Na vile vile tusisahau kusema kwamba popote tunapokuwepo basi tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu kama alivyosema, ittaqullah haithuma kuntum, tumche Mwenyezi Mungu popote tulipo, kwa sababu sasa hivi ni muda ambao hatujui muda wala saa wa kuweza kuondoka katika mgongo wa ardhi. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba nimeitwa kwa swala moja, na mimi nikwambie Imam Suleiman, hili bwana linaleta chachu sana kwenye masuala kama haya. Baada ya kusema hayo, niseme naomba tarehe ngapi sherehe?
Tarehe 27.
Tarehe 27. Basi tumsikilize aliyekuwa mtangazaji wa ITV Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, sasa hivi ni mkuu wa wilaya, akitangaza tukio la kuelekea tarehe 27 na wageni rasmi watakiwa kina nani. Tumsikilize. Habari za muda kama huu mtazamaji wangu, na mimi msomaji wangu si mwingine ni Abdallah Mwaipaya. Dar es Salaam. Almasjid Taqwa inaenda kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 27 mwezi huu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo kutoka katika viwanja vya Mwananyamala anaripoti zaidi. Tukiwa katika maeneo ya hapa Mwananyamala ambapo mashehe mbalimbali waliweza kufika, lakini moja kwa moja tunaye si mwingine ni huyu Sheikh ni Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti. Alitaka kuwahimiza Waislamu katika swala zima la kuweza kumswalia Mtume na kuweza kutoa kile ambacho atakachojaliwa. Tusikilize. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefarijika sana kwa kuweza kuitwa katika Masjid Taqwa, na mimi niseme ndugu zangu ni Waislamu, wakati sio rafiki, na mimi kama mufti basi nichukue fursa hii vile vile. Nimefurahi kumuona kijana wangu Uthman. Simama basi, simama usalimu Waislamu. Simama. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nilipokuwa njiani nakuja nikasema nimepata wasa huu, lakini nikapata wasa mwingine wa kuweza kusikiliza. Ni bwana mdogo wangu ambaye biiznillahi taala Mwenyezi Mungu kampa kipawa kikubwa sana cha kuweza kufanya dawa mbalimbali. Waislamu tumswalie Mtume. Kwa hiyo nina imani kubwa katika hili swala la Imamu Suleiman litakwenda vizuri.
Na uzuri wetu Waislamu sisi tusiweke ubakhili katika swala zima la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, nimefarijika sana, asante sana. Tukiwa bado hapo, tulipata kusikia ujumbe wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mstaafu huyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuelekea tarehe 27. Je, ana ujumbe gani? Tumsikilize. Meka wapi tena? Sioni vizuri. Miwani yangu bwana. Oh, ipo bwana. Waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, kiukweli nimehemewa sana. Nilikuwa leo niende Marekani leo, lakini bwana Sheikh Suleiman huyu bwana ananongwa kweli kweli. Na ndugu yake Sheikh Michael hapa, Uthman Michael, akanipigia simu mzee wa Msoga, akaniambia mzee, tuna maulidi bwana ya kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nichukue fursa hii kuweza kuwasalimia kwa maamkizi mema, salamu alaikum. Unajua sisi wanasiasa tunapata wakati mgumu kweli. Unaweza ukajisahau hapo ukasema CCM oye, ikawa tabu, mheshimiwa kwema. Kwa hiyo tumeipata ratiba ya tarehe 27 ya kuadhimisha maadhimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nikiwa kama mzee nimelipokea, na kabla sijaondoka nitaacha namba ya kijana wangu Rizwani, mumpigie sawa? Mimi nishastaafu lakini yule kidogo iko vizuri vizuri. Nimefarijika sana kuona nimeitwa sehemu hii. Tushazoea kwetu kuwa majukwaa makubwa makubwa. Nimefurahi kuwaona vijana wangu Hassan na Hussein wamemswalia Mtume vizuri. Na Waislamu wanasema kizuri kula na mwenzio bwana. Si ndio ile aya yenu mnasema watasmu bihablillahi. Sasa mimi naiweka kwa kwetu Kikwere. Kizuri kula na mwenzio. Kwa sababu tukiwa na vitu vizuri katika masuala ya kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi inaleta tija kwa Waislamu wengine. Mashehe, tusichoke. Umma tuliokuwa nao kuna mitihani mingi. Kwa hiyo ukimwona mtu ameharibikiwa, tusichoke, tuambiane, bwana wewe njoo huku. Najua kwa mara moja hawezi kusikiliza, lakini kwa mara nyingine na nyingine na nyingine, basi huyo atakuwa na la kwake huyo. Maana hata jiwe kuna wakati mwingine linasikia. Sasa huyo ni zaidi ya jiwe. Kwa hiyo tusisahau hivyo, na nimefurahi kumuona shehe wangu. Ile aya ya pili mimi ni umesoma katika kuswalisha, umesoma aya gani ile?
Ilikuwa Suratul Buruj.
Sura Wasamai zati buruji. Kumbe sio haba, na mimi kitabu kipo bwana. Nikasikia aya moja naipenda, wala yahudhu ala ta'amil miskin.
Miskini.
Tusisahau kwenye swala la maskini, ni ndugu zetu, tukiwastiri wale maskini mayatima, unakuwa sawa na kumvesha nguo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, sisi wastaafu tumeshastaafu, na huu mwaka wa uchaguzi wasije wakasema mheshimiwa alikuwepo Mwananyamala anaomba kura. Mimi niko msikitini, nimefarijika sana kwa hili. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Bariki amani ya Tanzania iendelee, wabariki Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, ili tuweze kutengeneza taifa letu vizuri. Tumwombee dua sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unajua kuwa kiongozi tabu. Sasa yule mama tu, sisi wengine tumetoka kwenye madaraka mvi kibao. Sasa mama kilemba tu, kwa sababu kipo kile, hatuwezi kujua, lakini kuongoza taifa la Tanzania au mataifa mbalimbali. Nimemuona ndugu yangu Obama aliingia na nywele nyeusi, sasa hivi utasema unga, lakini ni kwa sababu ya majukumu ya kuongoza taifa. Asalamu alaikum. Lakini ndugu zanguni, tunaye aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunamkumbuka kwa nembo moja tu ya kuweza kutuombea tujengewe msikiti pale, msikiti mkubwa sasa hivi pale tunaona, na mfalme, na huyu si mwingine ni mheshimiwa. Yeye alikuwa sehemu yoyote akienda, kama kuna fursa ya msikiti hasa kama hivi haujaisha, alikuwa anapenda kupiga chapuo, na yeye mwenyewe vile vile alikuwa anatoa. Kwa hiyo kwa uchache, kwa kidogo tumsikilize naye.
Naomba nichukue fursa hii niweze kushukuru Waislamu wa salamu alaikum. Nani anacheka huyo? Nimekosea Sheikh Osman? Nimekosea?
Hujakosea.
Pengine hata katika matamshi yenu tusilingane, lakini vile vile
Niseme tu kwamba nimeona ujenzi wa msikiti unaendelea hapa, na mimi niseme Sheikh Suleiman, nikitoka hapa mpigie Jafo simu, na vile vile nitaongea na Majaliwa ili aweze kutoa hata mchango hapa. Takibiri.
Hiyo ndio naijua kwenye Uislamu hiyo, kwa sababu ni fupi na imekwenda
sawa kweli kweli. Kwa hiyo niseme,
unapotengeneza nyumba ya Mungu, kwa sababu liwe kanisa liwe msikiti, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Si mnaingia mnaswali humo, si ndio?
Mbona mmenyamazia? Naomba tuungane katika hili.
Nimeona hata sadaka zenu hapa hazijaridhisha, na hapa hata kumtolea Mwenyezi Mungu, wewe hata
kama una 100 peleka. Hili linapunguza hata madhambi yako.
Uwezo ukafahamu
siku wala saa ya kuweza kuondoka kwa muumba wako. Naogopa ndugu zangu. Kwa hiyo niseme, wangapi wametoa sadaka hapa? Kumbe kwenye Uislamu hamna kujionesha, si ndio? Mna bahati.
Ingekuwepo hiyo kama kwenye siasa yaani hapa ningeanza kumchambua mmoja badala ya mwingine, lakini
kwa kuzingatia taratibu za hapa, mimi niseme tu, toeni sadaka, zinafuta madhambi na mambo yanakwenda kama yalivyotakiwa.
Na katika tarehe 27 mwezi huu, katika kuadhimisha mazazi ya Mtume
sallallahu alaihi wasallam, Wewe unaniambia sasa, unanipa hata vile viaya.
Naam.
Unajua kuna wakati mwingine nataka nitoe andiko lakini nashindwa. Sana sana nafahamu bismillah na hiyo takbiri ambayo nimeitamka hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwashukuru sana sana. Mnaotoa toeni. Hizi 1000 moja ninazozitoa ni kubwa, lakini kuna watu wana uwezo zaidi ya 1000 hapa. Naogopa Waislamu, naogopa. Sasa unapomfanyia ubaili Mungu, unataka ukatoe wapi? Lakini tukikutana kwenye ada kubwa kubwa huko za shule ni kubwa kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Selemani na jopo lako zima, wewe mzee unaitwa nani?
Omari Juma. Unafanana na jina la yule makamu wa rais Omari Juma. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Hebu simama kwanza hapa. Simama hapa. Njoo nisalimie.
Wewe ni mwenyeji wa Lindi?
Mmeshauza korosho? Bado.
Ukiuza korosho lete sadaka hapa. Naongopa ndugu zangu. Wewe shehe unaitwa nani? Hebu njoo, wewe unaitwa njoo hapa.
Lazima niwaambie ukweli. Na siku zote ukweli hutulika. Wewe unaitwa nani?
Mohamed Salum.
Mohamed Salum. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Hapa Dar es Salaam.
Kwenye msikiti hapa wewe ni kama nani?
Msaidizi.
Msaidizi wa nani?
Wa mhasibu.
Wewe mhasibu na wewe umetoa sadaka?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Takbiri.
Allah.
Ole wako usingetoa.
Maana nyinyi wahasibu mnakaa kwenye kimgongo huku nyuma.
Nasema wenzenu watoe, lakini nyinyi hamtoi. Hili ni jambo jema kweli kweli, ndugu zangu. Namshukuru hata yule mzee. Yule mzee ni mzee wa msikiti eh? Wewe mzee ni mzee wa msikiti, si ndio? Ni nani? Wewe ni mgeni. Kwenye Uislamu hakuna ugeni ndugu zangu. Sema nimekuja kufanya ibada, lakini mimi ni mtu wa hapa hapa. Kwa sababu hata ukienda Marekani unakuta azana ni ile ile. Naongopa. Ehe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nia ya kuambia hivi na kuwainua hawa, tusifanye ubaili kwenye dini ya Mungu. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunaye Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili, ambaye pia alitutoka katika mwaka huu huu wa Kiislamu. Tumsikilize Mzee Mwinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie nimefarijika sana, lakini kubwa zaidi ambalo mimi ndalisisitiza ni kwamba nyakati tulizokuwa nazo si nyakati za kusema unakimbia pakubwa kwamba kesho Mungu atakupa nafasi nyingine. Ndio maana nilishawaambia watu, umri wangu umekwenda. Ndugu wangu Muislamu, uwe na mwisho mwema, na hili ndilo tunalong'ang'ania. Utafanya yote ya kufanya, lakini mwisho ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na hili ndio dua kubwa. Kuna wazee wenzangu ambao tayari hatujui safari yetu ni saa ngapi, tunafika wapi. Hilo ndilo kubwa katika maisha yetu.
Lakini hapa muda wangu umefika na umeisha. Kuna hawa baadhi ya wachekeshaji wenzetu ambao pia wapo katika imani yetu. Kwa dakika moja tunawasikiliza na wenyewe. Huyu wa kwanza anaitwa, la pili jina lake anaitwa Mwishehe, lakini maarufu kama Kingwendu. Naye alikuwa na haya kusisitiza tarehe 27 itakuwaje?
Kama kawaida. Halo. Leo nimekuwa na imamu karibu. Mbona raha? Leo napata raha duniani nikitoka hapa maoni. Unajua mimi imamu nilikuwa nataka kuwa kugombea ubunge, lakini yalinikuta makubwa. Basi sehemu hii ndio sehemu halisi ambayo ya kutoa malalamiko kwa viongozi wa dini tupate raha duniani. Ndugu yangu Muislamu, ukipiga dua ukitaka raha duniani toa na sadaka. Nimejua sadaka ni inaleta vitu vingi, kwanza inaleta baraka kwa raha zako. Bwana. Kwa sababu ukitoa sadaka mambo yanakuwa vizuri. Sio unafurahi tu, imamu anaongea, anasalisha, maji yale hayajijileta.
Imagine ukienda sehemu unaenda kununua maji kwa 500. Hapa unakuja free of charge. Toa sadaka kwa raha zako. Usitoke tu kunja umefurahi, umefurahi meno kama mijiti. Toa sadaka bwana. Usmani Maiko tupo pamoja eh? Nikitoka hapa nataka dua. Siku peke yangu niko na bambo, bambo asalimie watu. Halo, akuni shido. Mimi nimefurahi kukutana na Ustaz Selemano. Nimefurahi sana. Na hapa niko na Pembe, Pembe wasalimie kidogo Waislamu. Ah, salala. Yaani nifika mahala nimefurahi kupita kiasi. Ndugu zangu ni Waislamu katika kumcha Mungu, yani unamcha wewe, unamcha, yani unamcha, unamcha, unamcha mpaka unamcha tena.
Taratibu huko msikitini unajisahau kama huko vile kwenye nanili. Hapo hapo kwenye msikiti hawataki mfurugo. Ukileta mfurugo unapigwa kurujuani moja, alafu utaniambia itakacho.
Kwa nini nimesema kitu kibaya hapa? Yani nasema nipo sehemu salama ambayo yani tukutane tarehe 27. Yani lakini kubwa ni kwamba tumche Mungu jamani. Jamani tumche Mungu. Jamani Mungu huyu. Sijui mnanielewa. Salamu alaykum alaikum.
Sasa taratibu, kama ninavyokuambia, nimekusindikiza. Ukipigwa kurujuani hapa wewe, mimi sipo. Ndugu zanguni, inatosha Waislamu kwa siku ya leo. Kama nilivyosema, mimi naitwa Shafi Omar, msanii, lakini vile vile ni mtu ambaye nafanya kazi, najitolea kwenye hospitali moja hapo Sinza. Kidogo kidogo nimejaliwa na vidigrii vyangu viwili ambavyo natembea navyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe hivyo. Nafanya kazi za kijamii sana, MCs na mambo mengine. Kwa hiyo karibuni sana mashehe wangu. Popote mimi bwana ninapokutana na ndugu zangu, basi namba zangu ziko free tu. Unaweza ukaandika namba zangu, siku nyingine tukawasiliana na mambo yakaenda kama alivyotakiwa. Andika tu 0712 90 0712 90 67 90. Tigo ya 12 90 67 90. Ndipo hivyo. Kwa hiyo Maalim Imamu Sheikh Suleiman, ukiniita siku nyingine
Utakuwa kwa hiyo 27 tunakualika kabisa.
sawa, nitamshawishi na ndugu yangu Pembe tuje naye inshallah, tuseme inshallah. Na mtawashawishi na baadhi ya Waislamu wenzangu wengine wasanii, tutafika, tutafanya jambo letu. Hili jambo letu bwana, kwengine kote tunafanya, lakini mwisho wa siku sehemu ya mwisho ambayo unaenda tunakuja kumalizia ni hii hapa. Tutawekewa jeneza letu na tutaenda katika nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ambayo ya kujidai. Tunajidai sasa hivi hata baadaye, na ndio sehemu ya mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana, karibuni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.